Ikiwa leo ni Aprili 14 mwaka wa 2024, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Mathayo Mtakatifu sura ya 7 ya 13 inaandikwa, Jingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevoni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Somo la leo linasema hatua za awali katika kuhesabiwa haki. Limejengeka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 aya 31. Neno la Mungu linasema, mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape wa Israeli toba na msamaha wa dhambi. Wengi wamechanganyikiwa kuhusu ni nini kinahusisha hatua za awali katika kazi ya wokovu. Kuungama dhambi kunafikiriwa kuwa kazi ambayo mwenye dhambi anapaswa kuifanya yeye mwenyewe ili aweze kuja kwa Kristo. Wanafikiri kwamba mwenye dhambi lazima ajikamilishe ili aweze kupata baraka za neema ya Mungu. Lakini ingawa ni kweli kwamba kuungama dhambi lazima kutangulie msamaha, kwa kuwa ni moyo uliovunjika na kupondeka tu ndiyo unaokubalika kwa Mungu, bado mwenye dhambi hawezi kujileta mwenyewe kufanya toba au kujitayarisha mwenyewe kuja kwa Kristo. Hatua ya kwanza kabisa kumwendea Kristo inachukuliwa kwa njia ya kuvutwa na Roho wa Mungu. Mwanadamu anapoitikia mvuto huu, anasonga mbele kumwelekea Kristo ili aweze kutubu. Alipokuwa mbele ya makuhani wakuu na Masadukayo, Petro alieleza waziwazi kwamba kuungama dhambi ni zawadi ya Mungu. Akimwongelea Yesu anasema, mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape wa Israeli toba na msamaha wa dhambi. Toba ni zawadi ya Mungu, kama vile msamaha na kuhesabiwa haki, na haiwezekani kupatikana isipokuwa kama mtu amepewa na Kristo Yesu. Ikiwa tumevutwa kwa Yesu, ni kwa njia ya nguvu na wema wake. Neema ya kujutia dhambi huja kwa njia ya yeye, na kutoka kwake tunapata kuhesabiwa haki. Ni nani anayetamani kufanya toba ya kweli? Analazimika kufanya nini? Ni lazima aje kwa Yesu jinsi alivyo bila kukawia. Lazima aamini kwamba neno la Yesu ni kweli na aiamini ahadi, aombe kwamba aweze kuipokea. Shauku ya dhati inapowasukuma wanadamu kuomba, hawataomba bure. Bwana atatimiza neno lake na atatoa Roho Mtakatifu ili awaongoze kutubu. Kwa maombi, yeye mwenye dhambi atubuye atachanganya imani na sio tu kuamini, bali pia kutii maagizo ya sheria. Atazikana tabia na miunganiko ambayo inajitahidi kuuvuta moyo mbali na Mungu. Hii ni Aprili 14, mada inasema hatua za awali katika kuhesabiwa haki. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa pamoja nawe sasa na hata milele. Amina.